Kwa sababu unavyoingiza timu kwenye ligi, timu kama D1 tuseme kwa mfano na Bilombe, hizi timu mbili tu kambini, ukiingiza tu mguu wako kwenye ligi tayari kila mtu anasema Bilombe yumo, D1 yumo, tayari finali tuna. Sasa mnakuja kukuta hizi timu hizo mbili zinaishia huku mwisho. Tayari hapo ni kuonesha soka la kambini linakwenda kufeli.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Okay, mtazamaji wa Sadi TV, kuna mimi Charles Msambia Elengelela. Bwana, tuna furaha kubwa sana kutembelewa na mchezaji mstaafu mkongwe kabisa kwenye soka la kambini hapa kwetu, Chite. Wengi wanamfahamu. Alikuwa akikipiga kwenye timu ya D1 Umoja pale. Nafikiri enzi zao utakumbuka kina Tero, utakumbuka kina ni wengi, akina Mbasa sasa hivi ni wengi sana, wengine wapo Marekani. Enzi hizo tulikuwa bado na sisi watoto. Tunaongea na yeye kuhusiana na mustakabali wa timu yake bwana D1, hasa baada ya kichapo kile cha mbwa koko kutoka kwa timu ya Hodari cha mabao 4-1, kitu ambacho hakijawahi kushuhudiwa kwenye soka letu la hapa, timu kama vile D1. Nini sababu? Ukame ni mwingi sana wa makombe pale. Sababu ni nini? Nini kifanyike ili tena timu hiyo iweze kurudi kwenye mstari wake? Kwa hiyo tutapiga naye story ndefu sana, kwa hiyo usiwahi kubadili kituo chako cha matangazo hichi hapa. Tunamkaribisha. Karibu kiongozi, jitambulishe tena kwa majina.
Sawa, asante sana. Kwa majina naitwa real name, kwa jina kabisa la familia naitwa Mwesa Suleiman aka Chito Villa.
Safi sana. Hebu tueleze kidogo kuhusiana na historia yako ya soka kabla tujaingia kwenye masuala ya D1.
Ya story yangu ya soka nilianzia kwenye timu yetu ya kijiji inaitwa Inyo Fela Force ya cluster ya 4. Kila mtu azunapia anafahamu timu hiyo. Nilipotoka Inyo nikajiunga na Madrid, FC Madrid ya pale pale Ede. Nikarudi tena Inyo ndo nikaenda moja kwa moja Madrid. Kutoka Madrid tukajiunga na AFD 2002, 2003 kwenda 2008 hadi nilipotoka AFD kwenda D1. Kwa hiyo nimejiunga rasmi na D1 mwaka 2008.
Okay, kwa ndo hivyo. Safi sana. Chite, tunaingia sasa kwenye masuala ya timu ya D1 bwana. Timu ya D1 kwenye ligi yetu hii ya Kasako ambayo ilimalizika hapa baada ya timu ya R1 kuibuka na ushindi wa bao 1 dhidi ya Hodari kwenye finali ambayo ilipigwa kwenye uwanja wa zoni ya 14 pale. Hodari iliwashangaza watu sana baada ya kuitandika timu ya D1 mabao 4-1. Ile ilileta tafsiri gani kwenye soka la hapa?
Da. Kwanza nikikumbuka kipigo hicho cha mabao 4 akili mpaka haijanikaa sawa. Kwa sababu timu ya D1 kufungwa mabao 4 na timu kama Hodari, siwezi kushangaa sana kwa sababu ni mpira. Kwenye mpira wa miguu jambo lolote linaweza likatokea. Timu usiyoitazamia kukufunga mabao mengi ama kukufunga ikaja kuzalilisha kwa mabao mengi. Nakumbuka kipindi kile tukapigwa bao 3 na Mana. So ndio kilikuwa kipindi cha kwanza ama ndo mara ya kwanza kwa Mana Kali kutufunga. Mana Kali hajawahi kunifunga mimi. So mambo kama yale hutokea kwenye mchezo. Timu kama Madrid kuja kupigwa goli 6, Barcelona kuja kupigwa goli 7. So kwenye soka ni jambo la kawaida. Sawa.
Okay, safi Chite. Kwa kweli mpaka dakika hii bado haijawakaa vizuri mashabiki. Tunataka tujue mpaka dakika hii mustakabali wa timu upoje baada ya zile bao kuwa nyingi zaidi kivile.
Sababu mustakabali wa timu ninavyoona ama ninavyoona muendeleo wa timu yetu ya D1 tunakoelekea sio kuzuri kivile. Yaani ni kama vile kwenye soka la Nyarugusu tunakwenda kupotea. Na timu kama D1 kupotea kwenye soka la kambini ni jambo la aibu. Viongozi wapo, wachezaji wapo, pia mashabiki, tuna mashabiki wazuri D1 wapo. Why timu kama D1 timu bora kambini ipotee? Huo utakuwa ni uzembe mkubwa wa viongozi. Ningeomba kwa viongozi wakalie chini swala hili. Kama ni swala la pesa, naamini swala la pesa lipo. D1 ina pesa. Timu kama D1 haiwezi kukosa pesa ya kusajili. So wadhamini wajitoe na wachezaji waliopo wajitoe uwanjani. Ukichezea timu ya D1 sio unaenda kuchezea timu yako ya mtaani.
Pale unaenda kukutana na ushindani. Sema timu yetu ya D1 wachezaji kama vile hawana moyo, na timu kama D1 haiwezi ikacheza chezewa na wachezaji wadogo wadogo. Mchezaji anapokuja D1 amekomaa akili na saikolojia imekomaa. Kwa sababu unavyoingiza timu kwenye ligi, timu kama D1 tuseme kwa mfano na Bilombe, hizi timu mbili tu kambini. Ukiingiza tu mguu wako kwenye ligi tayari kila mtu anasema Bilombe yumo, D1 yumo, tayari finali tuna. Sasa mnakuja kukuta hizi timu hizo mbili zinaishia huku mwisho. Tayari hapo ni kuonesha soka la kambini linakwenda kufeli, kwa sababu kwa sasa hivi kambini Nyarugusu hakuna timu kubwa. Timu zote yani zimekuwa sawa, zimelingana.
Zimelingana.
Sasa kwenye soka sio hivyo, lazima mbabe awepo. Kwenye ligi kuna timu zinaenda hapa, tunaenda kutangaza jina, watu watufahamu na sisi tupo, ina maana wanaenda kushiriki ili kutangaza jina. Kuna timu zingine zinaingia kwenye ligi bana, hapa kama si nusu finali, finali na kombe lazima. Sasa unakuta timu ndogo nayo inasema, leo ni nani Bilombe, kawaida twende timu nani leo D1, kawaida. Hata mchezaji pinzani akisikia eti anaenda kucheza na D1 anaona anajipa nguvu yani, timu ya kawaida ile twende kufunga. Lakini kipindi chetu sisi tunaenda kukutana na nani D1. Mchezaji kwanza anaogopa, siendi, siingii, mimi sichezi. Kama ni D1 au Bilombe ya zamani mimi siingii. Kwa sababu anajua lazima kipigo kitamhusu. Ndio hivyo.
Okay, kwa hiyo tuseme kwamba timu ya D1 kuna sehemu ambako inapokwenda kuelekea, tuseme kwamba inakwenda kuelekea kwenye shimo ikiwa viongozi hawatokaa makini.
Ya, hiyo ni kweli. Kama kiongozi wako hakukaa vizuri, ina maana anguko lako linakuja. D1 na viongozi wazuri, sijui wana kwa nini tunafeli.
Unasema enzi zenu mlikuwa mkitishia sana. Unafikiri ni nini ambacho wachezaji wa sasa wa D1 wanakikosa mpaka kupelekea ushindi wa D1 kuwa wa utata utata kupatikana?
Kwanza naweza nikasema ni confidence, ile kujiamini. Mchezaji kama anachezea D1 na bado wewe unajishakia mwenyewe, hivi kweli nachezea D1? Ina maana wewe mwenyewe kwanza hujastahili kucheza mpira wa ushindani. Level zako ni kucheza mpira wa kushiriki, sio wa ushindani. Ukiingia kwenye soka la ushindani ndio unajitambua na kuwa mchezaji. Leo ni fulani, beki wa timu pinzani ni fulani, lazima leo nimzalilishe. Hapo kama we ni mshambuliaji na beki unasema ni beki gani? Kama we ni mshambuliaji, cha kwanza ni kumdharau beki pinzani. Unakuwa na uhakika huyu kweli nitamface. Kama ni beki hivi sasa unakuta wewe mwenyewe kwanza unajishakia, nitaweza kweli? Nitaweza kweli kumpita yule? Sasa unakuta hapo sasa ndio unaenda kufeli mwenyewe. Unaona?
Kwa hiyo wanatakiwa wajiamini.
Ndio kawaida ya mpira. Wewe unakuta kipindi kile mchezaji timu kama D1 zamani tulikuwa na master, timu nzima ina master 20 30. Kila namba unayoiona ina wachezaji watano. Tena vyuma. Nisemee kwa namba yangu mimi. Pale nimetoka AFD nimeanza kwanza kuja kupima pimwa, walikuwa wananitoa kule AFD kukiwa mechi huku D1. Nasema kule chini kunaona tuna mchezaji kule anapanda. Njoo kwanza utesti mitambo. Waenda kunichukua pa na Papi yule wa Mama de Kambi. Tena walikuwa namba 9 wazuri. Lakini nilifocus wote nikawaweka chini. Nikachukua namba pale.
Sasa kwenye mipira ya vichwa
Ya ndio usisemi sasa. Yaani wewe ukiwa lazima wewe ukirusha piga cross nipo. Mchezaji ni yule akisema pale mbele nina mchezaji fulani. Sasa hivi D1 unakuta Deji ana fight. Dogo Lebo ana fight. Wanakuta pale katikati. Je, nipige cross nani ataikamata? Mawinga siku zote kwenye mpira ni kupiga cross. Wajue namba 10 yuko hapa, namba 9 yuko hapa, wakija ukutani lazima. Sasa we mechi inaanza, mnapiga mechi 10 ama mechi 3, mnashindwa kupiga hata cross 3. Unaona? Mnataka mfunge goli za namna gani? Kwa sababu anajua pale hakuna mchezaji anaye, tukipiga mipira hivi hamna nani atainasa. Na hiyo ni viongozi waangalie mapungufu yako wapi. Kama ni pesa, mbona timu zingine zinasajili? Sajili ni wachezaji, sio kumtoa mchezaji kwa daraja la 3 unakuja kumpandisha kucheza D1. Bado ni mtoto. Lazima ule kwanza uoga, ndio nimeanza na ile confidence, kujiamini. Unapomtoa mchezaji Division 3 unakuja kumpandisha kwenye Division 1, kwanza anaogopa. Naenda kucheza na Miracle, wana mabeki wanaumizana. Unaona? Tayari timu kwanza D1 ina wachezaji pungufu.
Wachezaji pale ni pungufu, wachezaji wanaoanza sasa kikosi kinaanza cha kwanza hadi kocha inafika kipindi kocha anachanganyikiwa, nikitoa huyu anayeanza nitamweka nani?
Tamweka aje kuziba.
Uniambie nimtoe Dedi kwenye listi ya sasa. Dedi ameumia kwa mfano. Kwenye uwanjani kuna vitu vingi vinatokea. Tusha kupitia kuna changamoto nyingi, nafikiri wewe mwenyewe shahidi uwanjani. Vingi vingi. Hatuwezi tukazungumzia hapa. Unaona? Swala lile likimtokea mchezaji yoyote wa D1 kwa sasa, nani atacheza? Dedi ameumia. Kwenye mechi moja mnaweza mkaumia hata wachezaji 4. Mnaweza mkapigwa nyekundu wachezaji wawili. Tushawahi kupigwa hiyo mechi ya Bilombe sisi. Hadi nikatoka namba 9 nikaja kucheza namba 4. Mechi hiyo tulisare. Michembo kapigwa nyekundu.
Unajua
Sasa namba 4 mwingine Mbasa hawezi kucheza 4, yeye ni namba 2. Ilibidi mimi nitoke 9 nikaja kucheza namba 4. Na tukasare mechi. Yaani kujiamini.
enzi hizo aisee, nafikiri watu walikuwa wanatunyanyasa sana. Dogo sogeni huku mna uchafu. Ah, tuone hata mpira vizuri. Haya bwana. Mpaka kwa sasa ukame ni mwingi sana wa makombe pale Chite. Nini ambacho unaweza ukawaaminisha mashabiki kwa dakika hizi? Wale ambao wanaokwenda kukutazama au ambao wapo nje na ndani ya Tanzania hii.
La, kwa mashabiki kuaminisha jambo ipo. Timu ya D1 ina wakongwe nje na ndani ya kambi yetu ya Nyarugusu. Na kivizuri zaidi ni kuwafanya mashabiki wazidi kuwa karibu na timu, kwa sababu timu ya D1 ni ile siku inataka kucheza mechi, mashabiki walikuwa wanaingia uwanjani kuanza saa 2 saa 3, mtu anawahi nafasi. Saa 2 saa 3 viti vimeshajaa uwanjani. Mechi ya D1 naenda kuweka kwenye mechi ya D1, yani D1 ya sasa na Bilombe ya sasa. Hazipo tena kwenye ule mvuto wa timu za kambini. Hakuna tena ile shabiki anaenda saa ngapi leo? Saa 5 nishachelewa. Unaona, mechi ya D1 na Bilombe, kawaida wote wamekuwa wa kawaida. Unakuta enzi zetu si mechi El Clasico, hiyo ilikuwa ile El Clasico. Mfanyakazi anachelewa kazini, mama anasahau kupika, mimi naenda kuangalia mechi. Saa 6 saa 5 uwanja umejaa. Hadi sisi wachezaji tunaoenda kucheza tunakosa nafasi ya kuingia.
Mpaka vijiji jirani walikuwa wanakuja.
Wanakuja nje Nyarugusu, Mvugwe, Makere, Nyamidao. Watu wanatoka Kitanga wanafuata, unacheza, watu wanatoka Kasulu, Kigoma, wa Dar es Salaam wanakujaga Bilombe na D1 uwanjani. Lakini Bilombe ya sasa, D1 ya sasa, viongozi tuweke timu hizi mbili. Hapa kambini hatuna timu za kujitegemea eti kukija timu pinzani huko. Bilombe iko pale kwanza tunaweza ikacheza, D1 iko pale inaweza ikacheza, kwa sababu haiwezi. Soka la kambini kwa sasa, niwe mwazi, soka la kambini kwa ujumla limeshuka. Limeshuka. Kwa nini sasa nimesema hivi? Hii napenda tu niwaweke wazi kwa sababu ni maoni yangu na kila mtu nafikiri itamgusa. Zamani tulikuwa tunacheza mpira humu wa ushindani. Hakuna mchezaji wa nje uniambie D1, Bilombe, Feba wameenda kumchukua mchezaji Nyamidao. Bilombe ameenda Kitanga, ameenda kuchukua mchezaji. Silikuwa aibu kujugana, ameleta mua. Silikuwa aibu tofauti na wafanyakazi wa mashirika. Ilikuwa aibu. Sisi ndio tulikuwa tunatoka hapo, wanakuja kutuchukua huku tunaenda. Tunaenda, wanatufuata sisi. Bwana twendeni. Wachezaji 10, 20, 30 mnahama. Kwa nini? Ubora wa soka ilipokuwa hapa. Kwa sasa hivi ndio sasa sisi tuliokuwa tunategemewa ndio tumegeuka sasa wa kutegemea wale ambao walikuwa wanatutegemea sisi. Inaonyesha sisi tumeshuka. Unakuta timu nzima inaenda kuchukua wao kutoka Kitanga 10. Abetru inashusha wachezaji 8 kutoka kwenye vijiji vya wao. Ile ni soka imeshuka. Wao ndio walikuwa wanatutegemea sisi. Leo hii sasa Nyarugusu ndio tunategemea wao. Je, hilo ni kweli? Ina maana pale imeshuka soka.
Watazungumza hivyo au ni kwa sababu ya D1 kushuka kiwango ndio maana unazungumza hivyo?
Hapana, sio D1 kushuka. Mimi nachukua timu zote.
Timu zote kwa jumla.
Hapa nimesema Abetru inashusha wachezaji 10. D1 haijawahi kuleta mua tofauti na yule Chazi wa Makere.
Yeah.
Yule Chazi wa Makere ndo mua ambaye ni ile yote ni Ni vizuri mchezaji unaweza ukamleta mmoja, wawili, sio unaleta wachezaji 10, unakuwa kama abe, unashusha timu nzima, unakuta mwenyeji sio mmoja, yani captain anakuwa uwanjani, wengine wote wageni wakiondoka watacheza ni wanani?
Wakiondoka hao wanani ndio ambao watakaokuja kupiga zoezi. Si watakataa.
Ndio maana timu zinasuasua.
Wanasusia.
Wewe unakuta timu first 11 kunakuwa wageni 8, wenyeji watatu. Unaona? Sasa hao wageni ligi ikiisha wakirudi kwao mtabaki na nani? Vijana wapo, tafuteni vijana wanaopiga soka za nguvu, pandisheni. Na ukiona kijana, sio kupandisha tu kijana huyu aisha cheza sana, kama ni ile makombora yetu tupandishe. Je, huyu tunampandisha atakuja kufanya nini? Unaona? Tunampandisha, je, huyu anacheza kwa ushindani? Anapewa mechi mbili tatu bado sana. Huyu ni wa kucheza zile mechi tulishafunga goli mbili tatu, haya ingia na wewe kati. Lakini sio eti unampandisha mchezaji ili tu tuenee. Sio kweli. Unaona? Sio kweli.
Inabidi chumba cha wakaguzi wa wachezaji.
Ndio maana yake. Na hiyo yote nalilia na timu yangu. Kuja kufungwa na Warundi goli 4 ni kawaida, na yenyewe ni timu hodari, ni timu nzuri. Twende kuwapongeza kwa ajili wamefika fainali yao ya kwanza. Ni heshima kubwa.
Yeah. Lakini ile nne.
Tusiwa ile 4 baba usinikumbushe.
Okay, safi. Tunakwenda kwa kumalizia malizia. Hivi ni slogan ipi ambayo mlikuwa mkiitumia nyinyi mpaka watu wanasema, yani tukisema hili neno timu nzima inakuwa na ile shauku, hata ule uogo na watoka? Ni slogan ipi ambayo mlikuwa mkiitumia mpaka mnashindwa hata kuogopa timu zingine ambazo hata kama zimetoka nje?
Wao kipindi chetu sisi, sababu pale D1 ni Baumbo alikuwepo, Mile yuko golini, Idi Songe, Rama nisimsahau rafiki yangu ama Prince Papi Domi, Michembo, San Pablo, mimi niko pale Jito Villa. Unakuta hiyo mechi nasema baba hii D1 tunachomoka.
Ni hatari.
Sisi tulikuwa tunaandikiwa, tunakuta kwenye tu agogo kinene, nisikusahau ndugu yangu. Na Peter Seranto mdogo wangu ulikuja vizuri ukatuheshimisha. Unaona? Tulikuwa wachezaji 30. Tunapiga mazoezi na kocha wangu Mudi Busori, kwa kukusahau Marekani moja. President, wewe president anakaa na kocha. Kipindi hicho mimi niliingia D1, timu inaongozwa na kina Verka. Alade yuko pale, Pilipili yuko pale, Tambwe ndo alikuja. Tambwe nafikiri alikuja mimi niko D1. Tambwe alikuja kuwa mwenyekiti, mimi tayari nishakuwa mchezaji wa D1.
Kwenye mazoezi.
Na mwenyekiti alikuwa mzee wa G3 nani Bonge Bonge MK.
Yeah, sawa.
Nikuta pale ndo mwenyekiti. Wakina Dunga tumewakaribisha sisi, wakina Brata kuja Lugufu wametukuta pale, sisi ndo wenyeji wao, wakina Sarma sisi ndo
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
tumewakaribisha kwenye timu yetu ya D1. Tumewakaribisha kule, walishukia hapa RN. Unaona? Tulikuwaga na nani, tunaandikiwa majina. Jamani, wachezaji ni wengi na kila namba ina wachezaji wengi. Kwa hiyo matokeo ya mazoezi ndo atakufanya ucheze mechi kesho. Unakuta jioni mtakuta list pale kwa mama mwenyekiti. Kipindi hicho alikuwa mama yake Fabregas D1 cluster ya 4, mama Nono, mama yake mkwe na Taribo.
Yeah, okay, I remember.
Mtakuta majina pale yameandikwa, wachezaji 15, kienda sana 17. Kwa 30 hiyo 30 uchafu. Mtu yeyote ambaye atakuta jina lake pale, jamani, lala nyumbani. Hiyo ngoma ndo tulikuwa nayo. Unaenda pale unaangalia pale humo kusema Yesu, hapa mazoezi.
Focus sana.
Hili nakupa bidii, nikifeli, shafeli kucheza. Na kila mtu kipindi kile anapenda kuonekana. Kwa sababu ndio tulikuwa tunakuba, ukienda kwenye selection ya kambi kipindi kile unajiita wewe ni mchezaji. Sababu selection ya kambi ilikuwa ya hatari kipindi kile. Nakumbuka kipindi cha kwanza mimi naingia selection nina miaka 16. Nilikuwa kijana mdogo zaidi kuitwa kwenye selection ya kambi, na sidanganyi. Ilikuwa mwaka 2006 2007 wakati Lugufu alivyokuja tukawapa jezi yetu ya Madrid selection ya kambi kuchezea. Na hiyo mechi ilipigwa siku hizi siku mbili MM pale. Mechi ya kwanza ikalala, tukafua jezi ya asubuhi ikaipigwa.
Tena mkai.
Na wakati ndo tuligombana na kwa sasa kanifukuza. Na ile woga ningali mtoto sasa nitaenda kufanya nini? Hata kitu hicho kilikuwa kinanikwaza sana kwa sasa, hata huko aliko kama anasikia Sadi TV hata kipata. Sema kocha, watoto hao ndio tunacheza nao. Wakati hivyo tunaweka sona haya magoli ya huku ya M hapa chini kula ule mneo Ule mfupi mfupi alikuwa na kapikipiki kadogo hivi. Huyu dada yake amezaa na Ezekia hapa. Ndio tulikuwa tunatoka majumbani tunaacha vifaa pale tunaingia uwanjani. Tulikuwa na watoto tena tunaanza kucheza nao selection. Ndogo siingie uwanjani. Tukaenda kubebana na kwa nikachukia nikafanya nikaondoka. Lakini 2007 sasa ndo nikasema tunaendelea.
Ushakomaa.
2007 tukaendelea tukakipiga watu wakaona. 2009 2000 tukaendelea kuselection. Mimi sio mgeni wa selection ya kambi, hapana. Ndio hivyo. Na tulikuwa na slogan, umeniuliza kuhusu slogan hizo ni kweli. Sema mazee hafe mtu. Usikia uwanjani tu kina Prince wakisema Vila nini? Mbona umelala? Umepoa. Washeni. Kama ni chenga kina Rama ndo Prince ndo utasikia sasa watu wanakatika viuno. Mimi nikishawaambia tu, bwana vipi? Wekeni hapa. Wakisha Vila wakisha kuonesha hivi tayari ushajua hapa sasa nijiandae na kuruka tu. Ilikuwa tu tin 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 tin, sasa tayari mechi imeisha. Mimi nakumbuka sasa mimi napambana na Bilombe ndo mtani wangu.
Ay.
Bilombe asichukui kombe lingine, mimi sijachukua kombe, ndo raha yangu.
Kabla wewe hujachukua.
Ndo maana yake D1 kwanza ianze, Bilombe ndo afuate.
Wanataka kwanza nyinyi muanze.
Ndo hivyo.
Bwana, mambo ni mengi sana ambayo tunayo, lakini muda wetu hauturuhusu. Aha. Na mimi sitaongeza mengi zaidi ya haya. Yeah. Kwa hiyo niseme tu shukrani kwa muda wako tukia kipindi tulipoanza mpaka dakika hii. Niseme kwamba mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Ulikuwa na mimi Charles Msambia nikiwa na Director M, lakini tulikuwa na mgeni wetu Chite. Bye bye, alamsiki.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.